Leo nimerudi Mkongoro na nichukue fursa hii kabla sijaendelea kumshukuru sana Mheshimiwa diwani mteule. Mungu akubariki sana mzee wangu. Maendeleo hayana chama. Maendeleo yetu yatakuja kwa kuwapata viongozi bora watakaokuwa tayari kusimamia matatizo ya wananchi. Mimi niwapongeze sana wote mliokuja, viongozi wa serikali, kuanzia mtendaji wa kata, kijiji, mwenyekiti wa kijiji, lakini afande wetu hapa inspekta, na washukuruni sana. Haya ndiyo mambo tunayataka watu wa Kigoma Kaskazini. Tushirikiane, maendeleo hayana chama, wote tunajenga taifa moja. Mngeweza kusema huyo ni mbunge wa upinzani na msije, lakini mmefanya busara kuja, na mimi nawahakikishia tutashirikiana pamoja kuhakikisha tunawasha taa Mkongoro na tunapata Mkongoro mpya. Sasa ndugu zangu wa Mkongoro, mliponipa kura nyingi sana za kishindo nikaenda bungeni. Niliporudi nilisema asante, lakini nilifanya mkutano Mwandiga na baadhi ya watu wakashuka kata zote, lakini nikasema sitakuwa muungwana na sitarizika kama sitarudi kwa wananchi kusema asante. Leo nimerudi Mkongoro, baba zangu, mama zangu, kaka zangu, dada zangu na wadogo zangu, niseme asanteni sana na Mungu awabariki sana. Na shukurani hizi sizitoi kwa chama cha ACT Wazalendo peke yake. ACT Wazalendo peke yake isingenipa kura za ushindi wa kishindo nilizopata. Na washukuru hadi Chama cha Mapinduzi kwa sababu hata wao wamenipa kura nyingi za kutosha. Kwa hiyo nawashukuru CCM, nawashukuru Chadema, nawashukuru CUF, nawashukuru NCCR, Chauma, ACT wenyewe na wasio na vyama. Wote mlisimama mkasema tunamtuma Kiza Mayeye bungeni, na ni kwa sababu mlikuwa na imani na Kiza Mayeye. Kwa hiyo mimi niseme nimekuja kwenu kuwashukuru. Nimekuja kwenu kuwashukuru. Sitakuwa na malipo ya mmoja mmoja. Kila mmoja amempambania Kiza Mayeye hapa kwa namna yake. Na wako watu wamempambania Kiza Mayeye hata hawajawahi kukutana na Kiza Mayeye, lakini kwa sababu wanampenda Kiza Mayeye, wana imani na Kiza Mayeye, mlitembea kwa miguu, mlitoa vya kwenu vya mfukoni, mkisema tunamtuma Kiza bungeni. Malipo yangu kwenu ni kuhakikisha kila ninaposimama bungeni ninaiambia ukweli serikali, ninaishawishi, ninaishauri na ikibidi kuikosoa, kuwaambia matatizo ya watu wa Mkongoro. Hiyo ndio itakuwa zawadi yangu kubwa. Miaka yangu 5 itakapokwisha, hata kama sitarudi, maana ya kesho anajua Mwenyezi Mungu, hakuna anayejua kesho yake. Kwa hiyo tunaishi sasa, kazi yetu ni kufanya yanayotuhusu kwa sasa. Nitahakikisha miaka yangu 5 tunajenga kituo cha afya Mkongoro na nyinyi mpate kituo cha afya. Ninajua changamoto ya afya iliyopo katika kata ya Mkongoro. Ninajua kina mama mnavyotembea umbali mrefu kwenda kupata huduma za afya. Ninajua hata zahanati iliyoko pale haina madaktari na manesi wa kutosha, hakuna dawa. Yote ninayajua, na nitakaposimama bungeni sita sita kuiambia serikali, sita sita kumwambia waziri wa afya kwamba hospitali zahanati yetu ya Mkongoro haina hata vitendea kazi. Sita sita kumwambia kina mama wa Mkongoro wakienda kujifungua Unaweza ukakutana nao barabarani ukasema wanakwenda kutoa harusi, kumbe anakwenda kujifungua, anaambiwa njoo na beseni, njoo na mpira, njoo na wembe, vitu ambavyo anapaswa avikute zahanati. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mkongoro, kazi yangu nitakapokuwa serikali bungeni ni kuikumbusha serikali kwamba bima ya sera ya afya ya mwaka 2007 inasema mtoto chini wa miaka 5 anatibiwa bure. Lakini Mkongoro kina mama mnawapeleka watoto, si hamtibiwi bure. Daktari akipima akinyanyuka anakwambia mtoto anaumwa, lakini hii dawa sina, katafute pharmacy. Kwa hiyo Kiza Mayeye, nitapaza sauti kuiambia serikali, watu wa Mkongoro wanahitaji huduma bora ya afya, tunahitaji madaktari, tunahitaji manesi, tunahitaji kituo cha afya ambacho kitakuwa na vitendea kazi. Na nilipokuwa bungeni nilisema wiki 2 zilizopita, nikaiambia serikali juu ya wanawake kuambiwa wapeleke beseni, wembe, mpira mpaka kibana kitovu cha mtoto. Waziri mkuu alitoa kauli akasema wanaagiza ni marufuku kina mama kuambiwa wanapeleka hivyo vitu. Lakini nataka niiambie serikali, ukweli ni kwamba huku kwetu Kigoma Kaskazini kina mama wa Mkongoro bado wanabeba hayo mabeseni na mipira. Kwa hiyo wakati naikumbusha serikali, na mimi kama mbunge wenu niliahidi nikasema, mkaona Kiza Mayeye nimekuwa mbunge, msiogope kuzaa. Kwa pesa yangu, mshahara wangu na kutafuta wadau, nitawaletea vifaa, na tarehe 22 nitakuwa nagawa mabeseni, mipira, wembe, vifaa vyote muhimu, mwende mkajifungue kwa amani na msipate usumbufu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mkongoro, kazi yangu mimi ni kuwapigania. Ninaelewa changamoto ya watoto wetu kukaa chini, madawati hakuna, na nilipopata ubunge tu, niliporudi niliweza kutoa milioni 40 ili zitengeneze madawati, watoto wetu wakae kwenye madawati. Na ninajua ni kiasi kidogo cha pesa, watoto wetu wengi wanakaa chini, haitatosha, lakini kwa ushirikiano wa mkuu wa wilaya, ushirikiano wa halmashauri na wadau wengine, naamini ndani ya miaka yangu 5 tutamaliza changamoto na hakuna mtoto atakayekuwa anakaa chini. Rai yangu kwa wazazi, wakati kama mbunge naikumbusha serikali kutuletea madawati, wazazi, sio mbaya tukichangia, kama una uwezo wa kuchangia hata mia ngapi tukapata madawati, sio mbaya. Lengo ni kuwanusuru watoto wetu waepukane na magonjwa, wakae kwenye madawati na wao wasome vizuri. Mkongoro oye! Lakini natambua barabara ni changamoto katika kata ya Mkongoro, na leo nimechelewa kwa sababu nilikuwa kwenye kikao cha bodi ya barabara RCC pamoja na mkuu wa mkoa. Moja ya jambo ambalo nimepiga kelele ni barabara ya Mwandiga Bubango mpaka Chankele kwa kiwango cha lami, waikamilishe haraka iwezekanavyo. Na nimewaeleza barabara ile ikikamilika kiwango cha lami itaongeza hata pato la halmashauri, itaongeza uchumi wetu, kwa sababu wenzetu wa Kongo, Burundi watakuja kufanya biashara kwa sababu miundombinu ni mizuri na mwingiliano wa pesa ukiwa mkubwa, hata vijana ambao leo tunazeeka kwa sababu ya stress za maisha, pesa hakuna, tutapata ajira kutokana na barabara hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mkongoro, mimi niwatoe hofu. Mmepeleka mbunge ambaye kazi yangu ni kuwasemea, na sitaogopa kuwasemea kwa sababu mimi nimetumwa na nyinyi niende nikawakilishe matatizo yenu.
Lakini natambua Mkongoro kuna shida ya maji. Tuna vyanzo vya Mkongoro 1, Mkongoro 2, lakini vyanzo hivi vimekuwa vikiharibika mara kwa mara, watu kukosa maji. Na juzi nilikuwa na kikao na RUWASA, nimekaa nao zaidi ya masaa 4, namna gani tutatatua changamoto ya maji katika jimbo la Kigoma Kaskazini, ikiwepo kata ya Mkongoro. Na wamenionyesha mikakati yao, wamenionyesha hapa kuna miradi ambayo wanatakiwa kukarabati. Wajibu nilionao kama mbunge ni kwenda kumbana waziri wa maji, kumwambia kina mama wa Mkongoro wanashindwa kusuka hata Kilimanjaro kwa sababu ya kubeba ndoo za maji, tuwatue ndoo kichwani. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme nawashukuru sana, na mtaendelea kusikia Kiza Mayeye nikiwapigania. Lengo langu ni kuona kina mama mnatuliwa ndoo kichwani na nyinyi mtoke kwenye heka heka za kubeba maji kila wakati. Leo hata watoto wetu wengine ufaulu unakuwa mbaya. Mtoto wa kike amekwenda shule asubuhi, anarudi akimaliza kula unamwambia katafute maji badala ya kwenda kujisomea. Kwa hiyo swala la maji nitapambana nalo na tayari nimeanza. Tunakwenda kwenye bajeti. Kazi yangu ni kumbana waziri wa maji, tupate bajeti ya kutosha, RUWASA wafanye kazi, watu wa Mkongoro mpate maji. Lakini najua tuna shule pale Chankele ambayo haijaisha, si ndio? Watoto wetu wanashindwa kusoma kwa sababu imeishia pale kwenye boma. Na leo hapa nimetembea na mtu wetu wa halmashauri wa miradi, atafika pale afanye tathmini, tunahitaji mbao ngapi, bandari ngapi za bati. Wiki ijayo haraka iwezekanavyo tuanze kupaua ile pale na watoto wetu wasome. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mkongoro, sasa hivi sio muda wa kampeni, sasa hivi ni muda wa utekelezaji. Mimi nimekuja kuwashukuru nyinyi, tulieni, Kiza Mayeye niko kwa ajili yenu, tunakwenda kwenye utekelezaji. Lakini hata TARURA tulikuwa nao leo, nimewaeleza barabara zetu za vijijini ambazo mama zetu na baba zetu wanatoka mashambani wanaleta chakula hazipitiki. Nimewaeleza kama changamoto ni bajeti, kwa kuwa tuna vifaa, tuna Construction Company Limited ambazo zina vifaa, mbunge niko tayari kuchangia hata mafuta, magreda yaje yachonge barabara, watu mpite bila changamoto yoyote. Kwa hiyo kesho nitakwenda kukaa nao tufanye final meeting ili nijue chombo kipo, changamoto kama ni mafuta, na mimi hapo niweke mkono wangu, tuanze kupita kwenye barabara zetu, tuchonge barabara zipitike, kwa sababu kuna barabara mama mjamzito sentimita zimesoma, unaweza ukajifungulia hapo kwa sababu ya ubovu wa barabara. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mkongoro, mimi leo nisizungumze sana. Natamani muanze kuona utekelezaji wa ahadi zangu. Lakini mwisho, ninajua moja ya kero ambayo inawakera wananchi ni swala la kuambiwa lete bakuli la maharage kwa ajili ya watoto shule. Najua linawakera, si ndio? Lakini mimi niwaombe tushirikiane kwa pamoja. Wakati tunaikumbusha serikali kutusaidia, na sisi kama wazazi, hawa ni watoto wetu, si ndio? Ni watoto wetu. Kale ambako kako nyumbani ambako angekula huyu mtoto mchana, embu kachukue mpelekee shule. Lakini na mimi kama mbunge kuonyesha thamani ya watoto wetu, nitakapomaliza zoezi hili la kugawa vifaa vya kina mama, tutahamia katika kupeleka unga na sukari, watoto wetu wanywe uji, waongeze ufahamu mashuleni. Kwa hiyo ndugu zangu wa Mkongoro, najua changamoto mlizonazo ni nyingi Sana. Kazi yangu ninazijua, kazi yangu ni kukamilisha hizo changamoto. Lakini ninajua kuna vikundi nimeambiwa vya kina mama, vijana, walemavu. Halmashauri tumesimamia na wanafanya vizuri, wanatoa hivyo vikundi, wanatoa mikopo. Na nitaomba afisa wetu wa halmashauri katika vile vikundi 15 utakuja hapa tujue Mkongoro vipo vikundi vingapi. Lakini wale ambao mtakuwa hamjapata msikate tamaa, bajeti zingine zinakuja, endeleeni kuunda vikundi. Mbunge wenu nitasimamia vikundi mpate mikopo ili muweze kujikwamua na umasikini. Baada ya hayo machache niseme tena asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ofisi ya mbunge iko wazi muda wowote, hata kama umepiga simu yangu haijapokelewa, wewe nenda pale, katibu wangu atanifikishia. Yale yatakayokuwa ndani ya uwezo tutafanya, na yale ambayo hayuko ndani ya uwezo tutaelekeza nini cha kufanya. Sasa nikuinue afisa wetu uje usalimie, lakini pia utupe ufafanuzi kuhusu vikundi. Katika vikundi vyako hapa Mkongoro ni vingapi au hawajapata kabisa, lakini nini wafanye ili waweze kuja kunufaika na hivyo vikundi? Karibu.